Yesu asifiwe sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai wa huduma ya uponyaji. Leo tena Mungu amenipa nafasi, Mungu amenipa neema nije mbele zako. Kumbuka niko kwenye mfungo wa maombi ya mlimani. Napoona mazingira haya bado niko mlimani. Naendelea kufanya maombi kwa ajili ya kufungua watu, kuwatoa katika vifungo mbalimbali. Sasa leo ninataka nizungumze kwa habari ya kifungo kimoja kinaitwa kifungo cha mawazo mabaya. Kifungo cha mawazo mabaya. Nisikilize. Wazo lolote ambalo uko nalo lina mambo mawili. Lina mambo mawili. Moja, linaweza likawa linatoka kwa Mungu au linatoka kwa shetani. Wazo lolote ambalo uko nalo. Inawezekana unawaza upate mtaji, unawaza ufanye biashara fulani, unawaza upate kazi, unawaza uolewe au uoe, unawaza kile unachokiwaza, unawaza kujenga, ila wazo linatoka kwa Mungu au linatoka kwa shetani. Naomba nielewe hicho ninachoongelea. Wazo lolote ambalo uko nalo lina pande mbili. Linaweza likawa limetoka kwa Mungu au limetoka kwa shetani. Watu wengi wamefilisika ni kwa sababu shetani aliwapa mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Mtu anapata wazo la kwenda kuiba. Anaenda kuiba 100,000 au 200,000, inafanya anafukuzwa kazi ya milioni. Mtu anaenda kuiba shilingi 30,000, inafanya heshima yake yote inashuka. Ni nini? Lile ni wazo baya ambalo adui aliliingiza ndani yake. Sasa nataka leo nikuombee Mungu aondoe mawazo mabaya, akupe wazo la Mungu. Yuko mwanangu mmoja alikujaga miaka fulani ya nyuma, wakati anakuja ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimefilisika, sina chochote. Alikuwa na nyumba nzuri. Ile nyumba akaenda akakopa mahali fedha, akashindwa kurudisha fedha za watu, ile nyumba ikauzwa. Akajikuta amerudi kwenye maisha ya kupanga, maisha ya kuhangaika, maisha ya kuombaomba. Hana kazi, hana nyumba, hana chochote. Lakini nini? Lile wazo la kwenda kukopa fedha ili ikatatue tatizo fulani, ilienda ikaleta tatizo jingine la kupoteza nyumba. Watu wengi mna msongo wa mawazo. Ni kwa nini? Adui ameingiza mawazo mabaya. Naomba nisome maandiko hapa machache. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 na ule mstari wa 5, Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kilicho kinyume, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Umeona hilo neno hapo? Anasema okay, Wagalatia 5:24. Anasema nao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Unaweza ukaona maandiko yanazungumza kwa habari ya mawazo mabaya. Anasema tukitisha, tukiteka, tukishinda, and to conquer any evils. Tukiteka. Kwa mawazo mabaya unatakiwa uyashinde. Mawazo mabaya unatakiwa uyashinde. You need to conquer. Unatakiwa uyateke, uyatishe ili upate kuwa salama. Hebu angalia haya maisha unayoishi, wakati mwingine ni kwa sababu kuna wazo fulani baya adui alileta kwenye maisha yako. Maandiko yanasema wale wa Kristo waliushinda mwili, lakini wakashinda na mawazo yake mabaya. Kumbe kwa mwanadamu kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa mwili, lazima ushinde mwili, lakini ushinde mawazo mabaya. Sasa mimi niko kwenye pointi hiyo ya mawazo mabaya. Ni wazo gani ambalo adui alikuletea likakupeleka kufilisika? Je, hilo wazo linalokuambia haya mawazo, hiyo sauti inayokusemesha kwenye akili yako uache kazi, hivi ni kweli inatoka kwa Mungu? Hilo wazo unaoletewa uachane na mke wako, uachane na mume wako, hivi ni kweli limetoka kwa Mungu? Hilo wazo linalosema uache shule, hilo wazo linalokuambia uolewe, hivi ni kweli linatoka kwa Mungu? Kama linatoka kwa shetani ni wazo baya, na kama ni baya litakuletea hatima mbaya kwenye maisha yako. Acha nikakuombea. Baba Mungu wa uweza, ninafungua watu wako, kila ngome yoyote ya mawazo mabaya ninaiangusha na kuishinda kwa damu ya Yesu. Ninamfungua huyu ambaye amefungwa kwenye mawazo mabaya, hayo mawazo yanayokuja kwamba ajiwe, hilo wazo linalomwambia akimbie aende mbali, hilo wazo linalosema kwamba yeye atakuwa ni mtu wa kushindwa, Hilo wazo baya lolote kutoka kwa shetani ninaliondoa kwenye maisha yako. Pokea baraka, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Amina.